Leo naanza kueletea tena preposition. Preposition ni vihusishi. Yaani nataka nionyeshe kwamba ukisoma unasoma grammar, maana yake grammar sio kusoma juu juu. Grammar inatakiwa uichimbe kwa ndani. Lakini ukitaka kuwa mwalimu, ukisikia mtu anaitwa mwalimu, maana yake ni kwamba anachambua. Mwalimu sio kuongea, mwalimu ni kuchambua. Anachambua kimoja baada ya kingine. Sasa mimi baada ya kuchambua tenses zile 12 katika mafungu 12, nakuja sasa naanza kuchambua vihusishi. Vihusishi maana yake ndio hivi hapa. Ukisikia preposition waonyesha hapa. Unaona kitu kinaitwa preposition, hivi ndivyo vihusishi hivi. Hivi. In na at. In na at. In ndio ya na at, unakuja unaonyesha maana yake, unakuja kuonyesha sasa hizi ndo zinaitwa preposition. Maana yake ni vihusishi. Yaani vihusishi ndo preposition. Sasa aliyekuambia Kiingereza na Kiswahili havifanani amekosea. Kiswahili na Kiingereza vinafanana. Hapa niko kwenye vihusishi. Kaangalia Kiswahili kwenye maneno, wala nasema aina nane za maneno, utakuta kuna kitu kinaitwa kihusishi. Kwa Kiingereza kinaitwa preposition. Sasa preposition ndio hizi nazileta leo hii, unaziona hapa. Zitazame, waonyeshe in na at. Hii inaonyesha sehemu moja tu, in na at. Waonyeshe vizuri, in na at iko sehemu moja. Inasemaje? Inasema in is used with names of, hii hapa, names of country and large town. Yani in inatumika kwenye miji mikuu na nchi, miji na nchi. We mwanafunzi, ukisikia hizi naambia, kwa sababu wanasema hizo wanakuambiaga uchague, inakuwa section A kwenye mtihani, utakuta in. Wewe ukikuta pale unaona country, weka kwenye country pale. Sasa unakuja kuangalia in iko kwenye nini? Nionyesha kwa maana in is used with names of country and large town. Haya, tukaja chini hapa. At. At is used when speaking of small town and village. Unapoongelea vimiji vidogo vidogo na vijiji unaweka at. At unaweka at. At inahusika kwenye viji vidogo vidogo. In inatumika kwenye miji mikubwa, lakini zote zinafanana, zote zinakaa sehemu moja. Tunaanza mfano wangu. Kwa kwanza example, I live at Nairobi in Kenya. Kwa sababu kwa nini nasema naishi Nairobi, natumia at. Nairobi ni ndogo kuliko Kenya. Nairobi ni mji, Kenya ni nchi. Kwa hiyo sio kashangaa, kwa hiyo ulisoma science. Tunakuja James has lived at Arusha in Tanzania. Arusha na Tanzania, Arusha ni ndogo, ni mkoa, mji na ni nchi ni Tanzania. Kwa hiyo lazima itumike in. Wewe mwanafunzi unaweza tuambie unafundisha grammar, tazama hivi ndio grammar zenyewe hizi. Haya, tunaenda. Asha lives, usisahau kuweka s kwa sababu ni lives, huwa anaishi hapo sasa, huwa anaishi at Dar in Tanzania. Asha anaishi Dar es Salaam. Wapi? Tanzania. Kwa nini tumeweka hii hapa? Kwa sababu hii ni ndogo kuliko huyu. Hatuwezi kusema in haiji. Tafuta mtu atakaye kuambia. Haya. On and up on, ambao wazungu wanasema up on, lakini sasa up on. On is used when you speak of things in one place. Ile on tofauti yake inazungumzia kitu ambacho kimekaa sehemu kimetulia, kiko juu lakini kimetulia kirukiruki, ndio maana on. On hapa hii mnaiona hapo, mwanafunzi tazame vizuri. Ukiona kitu kimetulia kwenye yai kimekaa sehemu moja, hicho unaweka on. Kama unataka kuongea, unataka kusema chungwa liko juu, unasema labda yai, the egg is on the table, liko pale alicheza. Up on. Up on is used for things in motion. Up on inatumika kile kitu ambacho kina paa. Up on kina dana, kiko chini, kinarukaruka, unapiga tennis hivi.
Kinarukaruka ndo up on, up on, kinaruka juu, ndo maana hii tofauti haiko. Kwa hiyo mkitoa mwanafunzi anaambiwa tofautisha on na up on, anashindwa kutofautisha. Up on ni kitu ambacho unaona kinadanadana, kinapita juu, kinashuka. Tunakuja tunatoa mifano yake hapa. Up on tukasema the cat jump up on the table, paka kapita juu ya meza, kapita juu ya meza, hajatulia. Kwa hiyo kapita juu ya meza, ndio preposition, ndio kihusishi. Hiki kihusishi kinahusisha paka kuruka, kitenzi na kile kitu kilichopo mbele yake, yaani noun na kitenzi vinahusiana vipi pale. Haya, on, she sit on the table, ni jinsia ya kike, amekaa kwenye table, amekaa pale kwenye ile meza, huyu hapa amekaa. Kwa hiyo on, kwa sababu kakaa, tunatumia on. I am standing on the floor, umesimama pale kwenye ile sakafu, wewe ndio umeikamata, umekanyaga, kwa hiyo uko juu yake. Azim the cow jump on the house, amepita nyumba. Kwa hiyo up on maana yake kitu ambacho kina follow upande wa kwanza, kinatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini on kimetulia. Nadhani nimeziona hivi zilivyo. Narudia, in na at inasimama sehemu moja, lakini inakuwa moja inakuwa hii inasimama kwenye mamiji makubwa makubwa, yaani kile kilichopo mbele yako ni kipi ndio kikubwa na kiweka hii hapa. Tunakuja hapa between and among. Between and among is, tunaanza kuchambua between and among, yani kati na miongoni, kati na miongoni, between kati, kati ya na miongoni mwa, hizi hapa, kati ya, miongoni mwa. Tunakuja between used for two things, vitu viwili. Mfano babako na mamako wamesimama pale, wewe uko katikati, wewe uko katikati ya baba na mama. Kwa hiyo lazima uweke. Ukiona mwanafunzi unaambiwa umepewa, kwa hiyo ukakutana hizi na kwa sababu hizi kwenye grammar ukaambiwa jibu, ukikutana hizi ukiona kuna vitu viwili na vitu vinne vitano, kwa hiyo weka kwenye vitu viwili au vitatu, usiweke zaidi ya vinne. Among is used where there are more than two, ambapo hakuna ambako vitu viko kuanzia vitatu kwenda mbele, unatumia among. Mfano wanafunzi kati ya miongoni mwao pale, tutaona huko mbele. Tunakuja between, for example hapa Juma sitting between two boys. Juma amesimama katikati ya wanafunzi wa vijana wawili. Juma kosea. I am standing between two boys. Nimesimama katikati ya wavulana wawili. I am standing between two boys. Nimesimama katikati ya vijana wawili. Na hapa nimetumia ile nani, present continuous tense. Tense zote naendelea kuonyesha. Asha has stood between her parents. Asha amesimama, alisimama. Asha amesimama kati ya wazazi wake, kati ya wazazi wake. Tukaja among. The cat walks among the house, kwamba paka anakata miongoni mwa zile nyumba, anakata miongoni mwa hizo nyumba au nyumba hizo. Among of them come here, miongoni mwao amekuja hapa, miongoni mwao amekuja hapa, miongoni mwao amekuja hapa. Tunakuja hapa. I think that she is among of them. Nafikiri kwamba yeye ni miongoni mwao. Among, yeye ni miongoni mwao. Among, hii hapa. I think that she is among of them. Nafikiri yeye ni miongoni mwao. Lakini akaja hapa ikawa hii. Have you seen That man? He was standing between two girls. Umemuona yule mwanaume alikuwa anasimama katikati ya wasichana wawili. Ulikuwa ushamuona long time, kwa alikuwa amesimama, unamuelezea mtu. Tukaja hapa in, on and at time. In, on and at, hizi hapa preposition, vihusishi. Haya, in is used for large period of time, kipindi cha muda mrefu. Hii inatumika kwa kipindi cha muda mrefu. Tena nakuja hapa, inakuja kutumika kwa kipindi cha muda mrefu, mfano mwezi au mwaka. In. At is used with time. At inatumika kwenye muda, mfano kwa muda tu kama at 5 o'clock, at nini. Lakini nasema on is used with dates or day. On nayo inatumika kwenye siku au tarehe. On. They were coming at midnight on Friday in March. Walikuwa wanakuja usiku wa Ijumaa mwezi wa tatu. Hizi hapa zote zimeungana sehemu moja. Kaja hapa kuna in, kuna at, kuna into na to. In, at, into na to. In at show position in one place. In at inaonekana sehemu hii, huwa inasimama sehemu moja. Unaweza kusema niko Kawe, niko nyumbani, inaonekana pale pale ulikosimama, ndio inakozungumzia. Na at na in inaweza kuwa kwamba uko wapi, kama uko na pembeni ya nyumba, kama uko wapi, lakini kama uko ndani inazungumza wewe in iko ndani au at uko pale kwenye karibu na nyumbani. Lazima he is in the room, mimi niko chumbani, au yeye yuko chumbani, au wewe uko chumbani, unazungumza unaweka in. He is at the home, yeye yupo nyumbani, yeye yupo nyumbani, lakini haijulikani kama yuko mlangoni, yuko nje, yuko wapi. Hii ndio inakuonyesha kwamba yuko sehemu gani kaka, lakini inaweza kukuta yuko tu pale. To na into show movement from one place to another. Hizi hapa, hii inaonyesha hatua moja kwenda hatua nyingine. Show movement from one place to another, eneo moja kwenda eneo lingine. He ran to school, anakimbilia shuleni. He runs to school, anakimbilia shuleni. Hii hapa. The boy fell into the pool, anaanguka, anaangukia kule, lakini bado hajatumbukia huko, ndo anatumbukia kwa sababu akishaingia inakuwa in, lakini kule sasa ndo anatumbukia kule chini. Kwa hiyo inaonekana. Nitakapokuja nitaleta in time na on time, in time and on time. Hizo ndizo naonyesha. Kwa hiyo nawaambia angalieni hizi. Hizi ndo zinaitwa preposition niliwaleteni hapa preposition, lakini kuja kuwaletea kitu kina preposition zote hizi, yani nikamaliza nikawachambulieni, lakini kuna sehemu nilileta kitu nikamwambia nitakuja kuonyesha kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo leo nafundisha, naonyesheni hapa preposition. Nitaenda moja moja kuchambua kila kimoja, mjue kwamba hiki ni nini. Mtakuja kwenye noun zile mtaziona, mtakuja kwenye pronoun, vyote mtakuwa mnaviona, ndio mjue kwamba grammar ni nini. Grammar, ujue kwamba grammar ni kitu inaitwa sarufi, yaani kwa Kiswahili ni sarufi. Grammar ni sarufi. Kiingereza na Kiswahili havina tofauti. Ndio maana Wakenya wao wanajua vizuri. Kwa sababu gani? Sisi tunashika sana, tukienda kwenye Kiingereza tunakomalia Kiingereza. Mtu anakuambia hivi jina inaitwaje vile? Ukisikia movement, hivi movement kwa Kiswahili inaitwaje? Movement. Sasa movement, unajua movement ni mtu anashangaa. Sasa ndio naleta hivi vitu muwe mnaelewa. Ukisema tu kwamba fulani amefanya hivi, ujue neno hilo linaenda kwa Kiswahili. Ndio leo naishieni hapa, nakuja tena kuja kurudia Naleteni tena zingine zipo double preposition na baadaye nitazileta.